Anaweza hii story? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tafadhali tusicheze karata ya pata potea, tusiweke kamari kwa maisha ya Wakenya. Tunataka kupanga serikali ambayo itasimamia ile mambo ya Kenya, ndio tupate ajira ya vijana, tupange mambo ya biashara, tupange kilimo, tupange matibabu, Kenya iweze kwenda mbele. Tumekubaliana? Na turaiguithania. Na turaiguithania. Fio, fio, fio. Tunaelewana? Hebu nione wale wanasema tunaelewana. Mimi nawauliza, si mtu ya kitendawili tulimunyoa siku ile, na sasa Weta amemkimbia, Musalia amemkimbia. Si mtu ya kitendawili tutamunyoa asubuhi na mapema, ama ni aje? Mimi nawauliza, tutamnyoa huyu mzee mapema? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mkituona tukisimama hapa, tumekubali kuungana na watu wa ANC, tumekubali kuungana na watu wa Ford Kenya. Mnakubali tuungane jameni? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? So tunakubaliana tunaungana, na tumekubali kuungana sio kwa sababu ati tugawane viti ama mamlaka. Tunaungana kupeleka Kenya mbele, na priority yetu number 1 ni vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini mtu ya kitendawili akatuletea kisirani, akasambaratisha serikali yetu, akasambaratisha chama yetu, akatuletea rege. Ndio tunasema tunaanza agenda yetu number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Agenda yetu number 2, agenda yetu number 2, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Na tunasema mwaka huu wale wafanyibiashara wote, hasa wafanyibiashara wa hapa chini, wale wanaitwa micro, small and medium enterprise, hawa ambao wameumizwa na Fuliza, hawa ambao wanahangaishwa na mashailo, tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kusaidia mwananchi mfanyabiashara wa chini. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na mkisoma kwa gazeti ya leo, tayari tumeweka bilioni 50 kwa budget ya mwezi wa 6, ndio tuanze hiyo kazi ya kupatia hawa wafanyabiashara wa chini pesa. Mimi nawauliza watu wa Kiambu, si mimi nimekuja hapa mara nyingi, si nimefanya harambee ya boda, si nimesaidia kina mama mboga, lakini tumesema mwaka huu hatutafanya harambee tena ya bodaboda, hatutafanya harambee tena ya kina mama. Tutachukua pesa ya serikali tuwapatie hawa watu wainue biashara yao. Tunaelewana? Na nimeona ya kwamba ati watu wa magazeti wanajaribu kusema ati sisi tunashindana na Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaambie watu wa magazeti, wacheni porojo. Rais Uhuru Kenyatta sisi ndio tulimchagua na anastaafu mwezi wa 8. Mashindano ni kati yetu na mtu ya kitendawili, na huyo mtu ya kitendawili tutampeleka nyumbani, ama namna gani? Na watu wengine wameenda kuandika kwa magazeti ati tumetengeneza budget, ati budget hiyo ni mashindano kati yetu na Uhuru Kenyatta. Mimi nawauliza, si hii budget inatengenezwa ni ya mwezi wa 6? Si ni ya serikali ile inakuja? So sisi tumeanza kupanga ile budget ambayo itatusaidia kwa serikali inayokuja. Hakuna mashindano kati yetu na rais. Rais anastaafu, tunamheshimu. Tunaanza kupanga ile serikali ambayo inakuja, na hiyo ndio mpango yetu. Vile vile tumesema wale walio katika treasury wasijaribu kuongeza madeni Kwa sababu tayari tunalipa karibu trilioni 1 kila mwaka kwa mambo ya madeni. Sisi tumesema wananchi wa Kenya wasiwekewe madeni ingine. Ile madeni iko imetosha. Ama mnataka tuongeze madeni tena katika hii nchi? Mnataka tuongeze madeni? Hapana. Tumesema madeni imetosha. Tunataka tupange sasa budget yetu kulingana na ile pesa tuko nayo na ile iko madeni iko sasa imetutosha. Watu wa Githunguri tunakubaliana? Tuihamwe? Tutatembea pamoja? Mnasema tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, pamoja, pamoja.